Sababu kubwa ya kuwaita hapa ni kutaka kuwaeleza umma kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili inatarajia kuanzisha huduma mpya ya kupandikiza uloto. Na Hospitali ya Taifa Muhimbili imeendelea kutekeleza azma ya serikali ya kupunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi ambao walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta huduma ambazo hazipatikani hapa nchini kwa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu kulikuwa hamna wataalamu na pia hakuna vifaa tiba. Kwa mantiki hiyo, Hospitali ya Taifa imeamua kupeleka wataalamu 11 nchini India kwenye hospitali ya Apollo iliyopo Chennai kwa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo upandikizaji wa uloto. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa bone marrow transplant. Huduma hii hufanyika kwa kupandikiza chembechembe mama za kuzalisha damu ambazo hupatikana kwenye mfupa, ambayo ndio inaitwa bone marrow. Chembechembe mama kutoka kwenye kitovu cha mtoto mchanga au kwenye kondo la mama. Njia ambayo hutumika sana ni upandikizaji wa chembechembe mama zinazotoka kwenye mfupa, na hizo chembechembe ndio zinaitwa uloto. Na upandikizaji huu hufanyika kwa wale wagonjwa wenye kansa ya damu, selimundu na magonjwa mengineo. Mgonjwa kabla ya kupandikizwa uloto anatakiwa aandaliwe, na maandalizi yenyewe hufanyika kwa kumpa mgonjwa tiba maalum kwa ajili ya kuua chembechembe zote zenye matatizo, kisha kupandikiza chembechembe mpya kutoka kwenye mfupa ambayo inaitwa uloto. Chembechembe hizi mpya zinaweza kutoka kupandikizwa kwa aina mbili. Kuna chembechembe ambazo zitapandikizwa kutoka kwa ndugu ya mgonjwa ambao wana vinasaba vinavyofanana. Hii kwa jina la kitaalamu inaitwa allogeneic bone marrow transplant. Lakini pia mgonjwa huyu anaweza kupandikizwa chembechembe zake mwenyewe baada ya kupata tiba maalum. Hii inaitwa autologous bone marrow transplant. Wataalamu watakao kwenda nchini India watakuwa ni madaktari wataalamu wawili wa mfumo wa damu, daktari mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza na kinga mwilini, kwa kitaalamu anaitwa microbiologist. Kutakuwa na wataalamu wa maabara watatu, kutakuwa na wahandisi watatu ambao mhandisi mmoja atakuwa ni wa vifaa tiba, mmoja wa ufundi na mwingine ni wa ujenzi. Na pia atakwenda mtaalamu wa fedha, huyu ataenda kuangalia gharama halisi katika upandikizaji wa uloto. Na mtaalamu wa manunuzi yeye ataenda kujifunza madawa, vifaa na kujua vinapatikana wapi ili tutakapoanza tusipate shida ya wapi tutanunua vifaa hivi. Licha ya kupeleka hawa wataalamu wa 11, hospitali ilishapeleka wataalamu 7 nchini India kwa ajili ya kujifunza upandikizaji wa uloto. Na wataalamu wao walikuwa ni madaktari watatu, ni maspecialist wawili walikuwa ni maspecialist wa kansa na mmoja wa damu, mfamasia mmoja na wauguzi watatu. Huduma hii ya upandikizaji uloto nje ya nchi inagharimu takriban shilingi milioni 200, ambapo mgonjwa atapata chembechembe mama au uloto kutoka kwa ndugu yake. Lakini ukitumia chembechembe za mgonjwa itagharimu milioni 150. Endapo sisi tutaanza, hii gharama itakuwa chini ya 50% ya hii wanapoenda nje. Na takriban takwimu ambazo ziko hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, takribani wagonjwa 130 mpaka 140 wanahitaji upandikizaji uloto kwa mwaka. Na hii inapelekea, kwa kutokuwepo huduma hii, inapelekea wagonjwa wengi kufariki.
Tutakapoanzisha huduma hii, ina maana Watanzania wengi watapata huduma hii ndani ya nchi, tutapunguza vifo, tutaongeza utaalamu wetu wa ndani na pia tutapunguza gharama ya serikali ya kupeleka wagonjwa nje kwa ajili ya kutafuta huduma hii. Wataalamu wetu hawa wanaoondoka watarudi mwishoni mwa mwezi Julai tayari kuanza matayarisho ya mwisho kwa ajili ya kutoa huduma hii ambayo tunategemea mpaka itakapofika mwisho wa mwaka huu, nikimaanisha mwezi wa 12 mwaka huu, tutakuwa tumeanza huduma hii. Na gharama halisi ya kupeleka hawa wataalamu wetu 11 kwa ajili ya mafunzo ni milioni 91, ikiwa ni gharama ya usafiri, mafunzo, nauli na fedha ya kujikimu. Na gharama zote hizi zimelipwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili.